Waziri wa Nishati, tunakupa beberu hili kwamba ni julisho la kata ya Lugalawa tarafa ya Liganga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapenda kwamba huyu beberu tunapokupa ni ushirikiano wako na sisi watu wa Ludewa.
Ndio. Asante sana.
Huyu ni kijana wako, atakapokuwa anasema maneno umsikilize huyu kijana wetu tuliyekuwa tumemtuma.
Ndio.
Ni kijana bado mdogo, na sisi tuliona kweli huyu kijana anafaa, na umpokee.
Kabisa. Sawa kabisa.
Na vile vile inawezekana ukaongea na wenzio tukapata na vitu vingine.
Sawa kabisa.
Haka ni katoto ketu na wewe ni mtoto wetu, mshirikiane, ni kijana mwenzio.
Ndio. Sawa kabisa.
Mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, wabunge wote walikuwa wote waliokuwa mikoa yote muwasikilize wanasema nini. Mpaka Madaba bungeni wanasema sana hawa watoto wetu, na sisi wanaposema tunawasikiliza vizuri. Mshirikiane na mbunge wetu, wakuu wa mikoa mshirikiane na wabunge zetu, tujenge nchi yetu, mkoa wetu wa Iringa, wa Njombe, tujenge uwe vizuri, tuendelee vizuri. Wilaya ya Ludewa, huko nilienda Dar es Salaam, niliona wanasema hiyo Ludewa iko wapi? Ludewa sasa inatambulika na mkuu wa wilaya wetu pamoja na mbunge huyu tuliyemchagua, inatambulika vizuri sana sasa. Baada ya kusema hayo, nisiwe nikaongea sana nikaharibu utamu, badala yake ukasema huyu mzee naye ana maneno ya ukorofi.
Yeah.
Asante, safari njema.
Sasa tunyanyue kidogo juu.
Huyu ni beberu, ndio mawazo ya kuzungumza huko.
Ndio. Ndio.
Tukupe ukale na mama na mwenzako huyo unasema waziri wa kilimo, mpe hata kichwa.
Kubwa sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Basi, asante sana.
Wakati wa bajeti ya Bunge, kwa walioangalia TV, Mheshimiwa mbunge aliisii serikali na kumuomba huyu mbele ya wabunge wenzie aje hata kama kuna vumbi porini aongee na sisi. Huyu ametii. Kwa ni mzee mtii, au sio bwana?
Kabisa kabisa. Kabisa. Asante sana.
Cha pili, wazo la kampuni ya Madope, Fadha na jopo lako, tunashukuru kwa kukubali TANESCO inunue umeme kwenu. Tunaomba hiyo barua Jumatatu ifike. Mwisho mwishoni, Bwana kutangulie, ni shukurani, hamna zaidi.
Asante.
Mlamke yu. Asante sana kwa kupata nafasi hii na kushukuru sana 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 waziri wetu Makamba Januari, kwanza kwa ujio haule kama mimi.
Asante sana. Haule. Yeah.
Kwanza kwa ujio wa kuja Ludewa, pia kutupa ufafanuzi zaidi juu ya umeme, na tuwashukuru wenzetu waanzilishi walioanzisha umeme na kutuachia, lakini tunasema asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana sana kwa mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo yote anayotufanyia si wa Tanzania.
Asante.
Tunamshukuru sana, salamu zetu tunaomba zifike.
Makofi na vigeregere kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Zitafika bila shaka.
Asante. Tunashukuru sana kwa kutuletea barabara ya Nzege wilaya ya Ludewa, haijatokea nchi hii Tanzania.
Kabisa kabisa.
Tufikishie salamu hii kwa serikali kuu ya Tanzania.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana, safari njema.
Asante sana.
Karibu tena Ludewa.
Asante sana.
Asante.
Watu wa huku watu wema, yani hamna, ni shukurani tu.
Kamwene Haule.
Huyo ni Magufuli wa Madilu.
Kamwene, kamwene. Asante sana.
Asante kwa ujio wako waziri.
Asante ndugu yangu.
Nilipoambiwa kwamba waziri wa miundombinu anakuja wa nishati na madini, nilifurahi sana.
Wa nishati. Ndio.
Kuna mazingira fulani kwenye kumbukumbu zangu kwamba umeme kwa muda mrefu umetusumbua, ni kweli hizo changamoto tunazo. Mradi wa umeme kwa mara ya kwanza akiwa mheshimiwa mbunge Deus Kunjombe, tulikaa kwenye ukumbi wa kanisa kule juu, tuliambiwa kwamba umeme huu mkipata hautasumbua kamwe, lakini ilionekana muunganisho wa umeme huu unapitia kwenye dhehebu au kwenye dini.
Na dini ninavyojua mimi ni watu wa huruma sana, yaliyo ya Mungu mpe Mungu, yaliyo ya Kaisari mpe Kaisari.
Ndio. Ndio.
Kuna mazingira fulani nimezungumza hivi, kama watu wa kanisa watakubali, ikiwa mimi kama mwananchi ninayotoka kata ya Madilu kijiji cha Manga, ninapojaribu kufuatilia kwa viongozi wangu wanasema hivi, watu wa serikali wameshakubali kutusaidia.
Ndio. Ndio.
Leo waziri unasema kama watakubali waandike barua. Ina maana hawa watu wa Mungu mimi nilikuwa nawafuatilia, walikuwa wananidanganya.
Ndio.
Mimi nilikuwa nafikiri ungeniambia hivi, mimi kama waziri nimekuja kuungana na watu wa dini na serikali. Ombi lao walishaleta, nilishalipokea, limekamilika. Muwe na uhakika kufikia tarehe fulani litakuwa limeshakamilika. Leo nimekuja kukamilisha. Saa hizi unaniambia mimi mwananchi kama watakubali. Kwa vile hawa watu ni watu wa Mungu, naomba mapadre wangu, serikali ndio kila kitu. Muungane, mshikamane, wananchi tuweze kupata unafuu.
Asante.
Wake zetu, wa mama zetu, dada zetu wanateseka. Hususani kuna transformer utakuta imeharibika kwa njia ya radi. Tunawapigia simu, tunaomba mje muangalie, hamji. Dini hiyo. Ikiwa dini ndio yenye huruma kuliko serikali. Serikali ikishika bunduki, imeshika bunduki kwa maana ya mapambano. Na nchi yote na mahali popote ikitokea vita, anayeweza kumaliza vita ni Baba Mtakatifu, sehemu kubwa.
Ndio.
Basi yangu naomba niseme ni haya, tunaomba utusaidie kwa mikono yako yote miwili, utusaidie, utusaidie.
Ndio.
Nikitambua uhuru tumepata mwaka 61, wenzetu si wa kaskazini. Tulipopata uhuru tu pale pale umeme pwa.
Ndio.
Sisi wa wilaya ya Ludewa, mkoa wa Iringa, Njombe, mpaka sasa hivi tunaendelea kulia umeme, umeme, umeme. Naomba waziri tusaidie.
Asante sana. Mungu akubariki sana.